Kenda mpaka GSM. Siku saa 4 nikamchukua mke wangu, aliyekuwa mke wangu Bina Hida, akani drive mpaka Samora. Haya, nikakuta chini pale, kaja kanichukua kanipeleka ghorofa ya 9. Kati ule ofisi za corporate za Yanga na ofisi za GSM za ghorofa ya 10. Jengo ndo lilikuwa bado jipya, halina ofisi nyingi. Nikawakuta kina Amani pale, kina TJ wapiga picha wa Yanga, washaweka madude yao. For the first time niliona kitu cha ajabu sana kutoka kwa Ghalib. Naenda kupigwa picha za photoshoot za jezi mpya za Yanga. Da! Anasimamia mwenyewe, yani sio kwamba anasimamia mwenyewe, unaelewa? Yani nikibadilisha jezi hivi, nabadilisha jezi labda nimevaa kijani au pensi au labda nimevaa jeans, naenda changing room, yuko anasimamia hivi. Yani siwezi kusema haamini, hata sijui, yani mpaka leo mimi kitu kilikuwa kinanishangaza mwenyewe. Basi nikapiga pale mapicha photoshoot, almost what, 2 hours tumehangaika na picha tu za kila aina, piga picha nyingi sana. Na unajua Amani na vijana wale wa Yanga kina TJ hodari kwenye mambo ya photoshoot, hodari sana. Kapiga pale mapicha kimya kimya, akawaita akawaambia ikivuja picha moja kabla kufanya press ya Haji, yani hapa kazi nyie hamna. Na kweli wale vijana waadilifu sana, haikuvuja picha. Basi nilipomaliza press, nimerudi nyumbani, naona taarifa ya habari Azam, naangalia jinsi walivyopokea. Imagine mimi sikujua pale, ile ilinipa nguvu. Ile day one ndio siku iliyonipa nguvu sana kwenda Young Africans. Namaliza press, watu wa Yanga, unajua pale kuna ma TV wanaonyesha taarifa za habari, vipindi vya burudani, football. Kumbe wana Yanga ilikuwa surprise kwao jinsi walivyoshangilia kusikia na kuja Yanga. Ilinipa nguvu sana. Na from there sijawahi kukutana na mwana Yanga yoyote yoyote yule mwananchi halisi akanipinga. Ukiona hivyo mtu ana maslahi yake huko tu basi anahisi, lakini wote nimepata support sana ya Yanga. Hata nilivyokuwa Simba nilipata support, lakini kuna tofauti kidogo. Tofauti ni moja. Kwa mfano, nilipokuwa Simba, washabiki baadhi, sio wote, baadhi ya washabiki wa Simba, mfano timu ikifungwa hivi au kuna jambo limetokea, labda nimechelewa kutoa ufafanuzi au kitu chochote kile ambacho labda kitawakera baadhi ya washabiki, neno lao kubwa walikuwa wananiambia hivi: wewe Yanga tunakujua, haiwezekani wewe uwe Simba mwenzetu, baba zako wote wamecheza Yanga, wewe Yanga na umezaliwa mitaa ya Yanga. Nilikuwa napewa hizo shutuma. Timu ikifungwa, kwa mfano, kuna siku tulifungwa goli 1-0, goli alilofunga Morrison. Mimi nilikuwa huko Ulaya, tena nilikwenda kikazi na kwa ruhusa ya uongozi. Nilikuwa balozi wa La Liga na Azam na kwenda kutangaza La Liga Afrika. Kwa hiyo tulikwenda Europe. Sasa ile mechi kufungwa, matusi yanaelekezwa kwa wewe, inakuwaje kuna mechi ya Simba na Yanga?